Okay, yes, wana FABIDIGO TV, leo ni siku nyingine tena ambayo tunaleta habari ambayo imekamilika kwa habari za tetesi za usajili, watu wengi wakiongea wakiwa mitaani wakijadili Yanga itakuwaje msimu ujao. Ni kitu cha kusubiri tu, muda umefika, lakini habari ambazo tunazo na imetufikia sasa hivi ni kuhusiana na mikataba ya wachezaji wa Yanga ambao walikuwepo first 11, asilimia kama 75 au 80 ya wachezaji hao wanaonekana kwamba kugomea kuongeza mkataba na kutimkia kwenye vilabu vingine. Kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo FABIDIGO katika FABIDIGO TV. Habari hii imekuja baada ya kufuatilia vitu vilivyokuwa kweli, yani kwamba tukifuatilia mikataba ya Yanga Sport Club, kwa sababu Yanga ndio bingwa wa Tanzania wa NBC na mshindi wa pili katika shirikisho la CAF, vile vile ni bingwa wa FA Federation Cup ya Azam Federation Cup. Vile vile Yanga Sport Club imetangaza kwamba kuachana na kocha Nabi, pamoja na kuachana na Nabi wachezaji kama Fiston Mayele, Yannick Bangala, Romalisa, mchezaji kama kina Juma Shabani na wachezaji wengi wao waliokuwepo first 11 humo wakionekana kwamba kugomea mkataba kusaini na wakionekana kwamba watasaini baadaye. Tetesi za usajili zinaonekana kama Yannick Bangala anahitajika na Simba Sport Club, vile vile mchezaji kama huyu anayejiita Romalisa akihitajika na Azam, huyu Diarra akiwa anahitajika na timu zingine huko nje ya nchi, pamoja na Fiston Mayele kuondoka na kocha wake ambaye anaitwa Nabi. Ni kitu cha ukweli kama FABIDIGO TV tumetoa, ujue ni ukweli halisi, yani kwamba Yanga yafumuliwa, Yanga yafumuliwa, Yanga yafumuliwa. Tungoje maisha yajayo, lakini ukweli ndo huwa wachezaji wote walimaliza mkataba wakiandika barua ili waweze kuondoka Yanga Sport Club. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, nami ndo FABIDIGO.